الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu. Lakini kilichopo mbele yetu ni mitano tena ili uweze kukamilisha kazi yako. Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Islam, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia mashru'iyatu tawassul ila Allah Ta'ala bil anbiya wal awliya was salihin. Sheria, kukubalika kwa sheria kwa kutawassal, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia manabii wake na mawalii wake na watu wema mbalimbali. Wa maana tawassul wal isti'ana wal istighatha wahid. Tunapozungumzia al-isti'ana au al-istighatha na maana ya tawassul kwa maana ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana moja. Kote ni kwa maana ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tawassul kwa maana ya kutaka msaada kupitia imma bil amali salih, imma kwa matendo mema ambayo mtu anaweza kuyafanya, au biibadillahi salihin, au kupitia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliowema. Kwa maana ya kwamba at-tawassul ni talabu al-ighatha mimman yamlikuha ala wajhi al-haqiqa wa huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutaka msaada kwa yule ambaye anayeumiliki huo msaada kwa hakika, na anayemiliki msaada kwa kutoa msaada kwa hakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au man a'tahu ta'ala bimannihi wa karamihi alqudratu 'alayha min khalqihi kaanbiyaihi wa rusulihi wa awliyaihi wa jami'i ahbabihi jalla jalaluhu, au kwa yule ambaye aliyempa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akampa uwezo wa hilo la kusaidia katika waja wake, imma akawapa mitume au mawalii wake au wapenzi wake mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa uwezo wa kusaidia mtu mwingine. Watawassul aidan huwa su'alu Allah Ta'ala bihaqqi al-amali salih au al-abdi salih qada'u lihaja au taqarruban ilayhi. Na tawassul pia ni kule kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa haki ya tendo jema alilolifanya mja au kwa haki ya mja aliyemwema. Yani wewe ukatawassal kupitia tendo ulilolifanya kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia tendo hilo akufanyie moja, mbili, tatu, au kupitia kwa mja mwema yoyote yule umtakaye na kumwamini, ili akukidhie haja yako au ili ujikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawassul bilabdi salih aula min atawassul bil amali salih, na kutawassal yani kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu au kupitia mja, kutawassal kupitia kwa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko kutawassal kwa matendo. Lianna al-abda salih huwa al-amil wal-amil khairun min al-amal, kwa sababu mja mwema yeye ndiye mtendaji mwenyewe anayetenda tendo hilo jema, na anayetenda ni mbora zaidi kuliko kile kinachotendwa. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hakika si vingine anawakubalia wale ambao wamchao, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa amri ya kuchukua zaka, khudh min amwalihim sadaqatan ay az-zaka, chukua Muhammad kutokana na mali zao hao matajiri, chukua zaka. Ile zaka tutahiruhum, itawataharisha hao, watuzakihim biha, na itawatakasa. Wasalli alaihim, na uwaombee. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaqa ameifanya ni tawassul, ni kitu ambacho mwenye kutoa zaka kupitia zaka hiyo anapata kutoharishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutakaswa. Ila amalu salih ni tendo jema ambalo mja huyu amelifanya, ambalo umpelekea yeye kupata utakasifu na kupata utaharifu toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, anasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, na hatukumtuma mtume yoyote yule isipokuwa atiiwe kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kila mtume aliyetumwa lengo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atiiwe mtume huyo kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Na lau hao Waislamu pindi walipodhulumu nafsi zao kwa kutenda maasi na makosa mbalimbali, jauka, wangekujia wewe Mtume Muhammad, fastaghfiru Allah, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum ar-rasul, na mtume naye pia akawatakia msamaha, lawajadu Allah tawwaban rahima, wangemkuta Mwenyezi Mungu mwingi wa kukubali toba na mwingi wa huruma. Hapa utaona nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaombea waumini wake, kuwaombea mu'minun, Kwamba kwa kutenda dhambi zao wakirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amepewa nafasi ya kuwatakia msamaha watu. Yeye anaweza kuwatakia msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Ikhwani al-ajilla, ibadallah, laysa tawassul lillahi bilmuqarrabina shirkan, kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ushirikina. Yani ukaomba jambo kwa jaha ya kitu fulani au kwa jaha ya fulani, laisa shirkan, kufanya hivyo si katika ushirikina. Na hii ndio akida yetu, hii ndio itikadi yetu. Idh alfata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yantafi'. Watu watuache na akida zetu, watuache na itikadi zetu ambao tunaamini juu ya swala zima la tawassul. In kana nabiyan, ikiwa unatawassal kwa mtume mathalan, huyo unatawassal kwake awe ni mtume, awe ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awe Adamu safiyullah, awe Nuhun najiyullah, awe Ibrahimu khalilullah, awe Isa ibn Maryam Jesus alayhi salatu wassalam, ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, awe Musa kalimullah. Kutawassal kwa mtume yoyote yule ni jaiz, ni jambo ambalo linalojuzu na ni jambo ambalo lina mashiko ya kisheria, kwamba unaweza ukatawassal kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume yoyote yule, au waliyan, au ukatawassal kwa wali yoyote yule, wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama As-Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-Aziz, ni waliyu min awliya illah. Au ukatawassal kwa Sheikh Muhammad Bahauddin An-Naqshbandi qaddasa Allahu sirrahu al-Aziz, au katawassal kwa Abul Hasan Shadhili min awliya illah, au katawassal kwa As-Sayyid Al-Habib Ali Al-Habshi min awliya illah, au ukatawassal kwa Sheikh Ahmad At-Tijani wasair ash-shuyukh min turqi sufia. Kuna mashekhe wengi katika tariqa ukatawassal kwao ni awliya min awliya illah, laisa shirkan fi aqaidina, jambo hilo si shirki katika itikadi zetu. Au aliman, au ukatawassal kwa mwanachuoni, imma bil imam Shafi'i au bi Ahmad bin Hanbal au bi Abi Hanifa au bil imam Malik wa sair al ulama, ukatawassal kupitia kwao. Jambo hili min al-mashru'iyya, ni jambo ambalo sisi tunaitakidi ni jambo la kisheria. Au abdan saliha, au kwa mja yoyote ambaye aliye mwema, kwamba kupitia yeye Mwenyezi Mungu nisamehe, kupitia yeye Mwenyezi Mungu nipe kadha wa kadha. Kufanya hivyo si shirki hata kidogo. Ala tara anna aulada Yaqub alayhi salam ja'u ila abihim yatawassaluna bihi ila Allah. Ujaona wewe, ujaona watoto wa Nabiiullah Yaqub alayhi salatu wassalam wamekuja kwa baba yao mzee Yaqub, wanatawassal kwake kwa Mwenyezi Mungu, yani wanamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa baba yao Yaqub. Kama jaa fi surati Yusuf. Madha qalu, walisemaje hawa? Walisema, waqalu, wakasema mbele ya baba yao, ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, e baba yetu wewe, tutakie sisi msamaha, tutakie msamaha wa dhambi zetu, Kwa hakika sisi tumekuwa ni wakosaji kwa yale ambayo tuliyomfanyia ndugu yetu Yusuf. Tumemdhulumu Yusuf. Baba, wewe tutakie msamaha kwa Mola wetu. Qal sawfa astaghfir lakum rabbi, akasema nitawatakia msamaha kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafurur rahim, Mola wangu ni msamehevu sana na ni mwenye huruma sana. Fahal astaghfaru li anfusihim biduni wasita, kwa nini wasijitakie msamaha wao wenyewe pasina kupitia kwa baba yao? Kwa nini wasimuelekee Mwenyezi Mungu moja kwa moja kutaka msaada kwa baba yao? Fahal astaghfaru li anfusihim, kwa nini wasijitakie msamaha wenyewe biduni wasita, pasina kupitia kwa baba yao? Wa hal kanu fi dhalika mu'minin am mushrikin kama yaz'umuhu almunkirun, na je hawa auladu Yaqub kwa kutawassal kwa baba yao walikuwa ni waumini au walikuwa ni washirikina kama wanavyo?
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.